Jina la Bwana libarikiwe. Tutaenda kujifunza neno ambalo litakusaidia sana kuweza kuelewa namna ambavyo Mungu anafanya kazi. Kuna wakati vitu vinatokea kwenye maisha vinakuumiza, lakini vinakuwa ni mlango ambao Mungu ameufungua kukusogeza mbele. Jina la Bwana libarikiwe. Chukua Biblia yako. Leo nataka tujifunze namna ambavyo Mungu anafanya kazi na namna ambavyo anaweza kufanya kazi bila wewe kuona chochote wala kusikia chochote. Kwa sababu changamoto kubwa ambayo tunayo, tunapendaga kujua kila kitu ambacho Mungu anakifanya kwenye maisha yetu. Tunapenda kuwa alerted. Kabla baraka hujaziona unatamani kuambiwa utabarikiwa. Kabla hujaachwa kwenye mahusiano unatamani uambiwe utaachwa. Na wakati unajua kabisa una kifua. Sasa kuna wakati ambapo Mungu waga anafanya vitu kimya kimya, na kipindi ambapo una demand sauti yake sana bado anakaa kimya. Tutasoma kitabu cha Kutoka mlango wa 2, tutasomea mstari wa kwanza mpaka wa 10.
Tasoma neno la Bwana kama lilivyoandikwa kutoka katika kitabu cha Kutoka sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 10. Neno la Bwana linasema, mtu mmoja wa nyumba ya Lawi akaondoka akaoa binti mmoja wa Lawi. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mwana. Na alipoona ya kuwa ni mtoto mzuri, akamficha miezi mitatu. Na alipokuwa hawezi kumficha tena, akampatia kisafina cha nyasi, akakipaka sifa na lami, akamtia mtoto ndani yake, akakiweka katika majani kando ya mto. Umbo lake mtoto akasimama mbali ili ajue yatakayompata. Basi binti Farao akashuka aoge mtoni, na vijakazi wake wakatembea kando ya mto, naye akakiona kile kisafina katika majani. Akamtuma kijakazi wake kwenda kukileta. Akakifungua, akamwona mtoto, na tazama, mtoto yule analia. Basi akamhurumia, akasema, huyu ni mmojawapo wa watoto wa Waebrania. Basi umbo lake mtoto akamwambia binti Farao, je, niende nikamuite mlezi katika wanawake wa Kiebrania aje kwako akunyonyeshe mtoto huyu? Binti Farao akamwambia, haya, enenda. Yule kijana akaenda akamuita mama yake yule mtoto. Binti Farao akamwambia, mchukue mtoto huyu ukaninyonyeshe, nami nitakupa mshahara wako. Yule mwanamke akamtoa mtoto akamnyonyesha. Mtoto akakua, naye akamleta kwa binti Farao, akawa mwanaye. Akamwita jina lake Musa, akasema, sababu nalimtoa majini.
Jina la Bwana libarikiwe. Labda kabla tujaanza kuifafanua hiyo mistari, kupe tu historia kidogo ya nyuma ya wana wa Israeli. Walikuwa Misri na walienda kule kwa sababu ya njaa, na Yusufu ndugu yao alipata nafasi nzuri kwenye serikali, kwa wakakaa kule wakazaliana wakaongezeka. Lakini ikafika kipindi Misri akaja mfalme mwingine ambaye alikuwa hajui wala hathamini alichokuwa amekifanya Yusufu, na kwa sababu hiyo akaanza kuwatesa wana wa Israeli waliokuwa Misri, kwa wakaangukia kwenye utumwa. Lakini kulikuwa kuna changamoto kubwa, pamoja na kwamba wako kwenye utumwa, lakini walikuwa wanazaliana sana, na kwa sababu ya kuzaliana sana, serikali ikaanza kuwa na wasiwasi. Baada ya miaka kadhaa, kuna uwezekano watumwa wakawa wengi kuliko wenyeji, na kama watumwa wakiwa wengi kuliko wenyeji, nchi inaweza ikabadilika ikawa inakuwa owned na nani? Na watumwa. Hiki ni kitu ambacho serikali nyingi sana huwa zinaangalia. Ukiangalia nchi za Scandinavia, kama kuna changamoto ambao wanakabiliana nayo sasa hivi ni ongezeko la Wasomali. Wasomali wengi waliokimbia Somalia wakati wa vita Wakaenda Denmark, wakaenda Scandinavia, wakaenda Sweden, wakaenda Finland. Walipofika kule wakagundua kwamba ukipewa uraia kule, ukijifungua mtoto, mtoto wako analipwa na wewe unalipwa hela. Umejifungua wewe, mtoto wako analipwa na wewe unalipwa, alafu akienda shuleni kila kitu bure. Walivyoona hiyo opportunity wakakompea na Somalia, wakaona kwa kweli kuna kila sababu ya kila uzao Mungu alionipa kuweza kuwasilisha hapa. Kwa hiyo ghafla Wasomali mke na mume wanakuwa na watoto 12. Alafu wale wa Sweden au wa Finland wao hawataki kuwa na watoto wengi. Na hata hiyo serikali kuwalipa ilikuwa inawahamasisha wasione ugumu wa gharama. Lakini pamoja na kuhamasishwa sana, walikuwa na watoto wawili. Na hayo wawili ni wachache, wengi wana mtoto mmoja na mbwa wawili. Kwa hiyo imefika sehemu wataalamu wanasema itakapofika miaka 25 Wasomali watakuwa ni wengi kuliko wenyeji. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndio kitu ambacho kilikuwa kimetokea pia huku. Hawa Waisraeli walikuwa wanapata watoto sana, kwa hiyo wakaona wawape kazi nyingi sana ili wasiweze kuzaana. Biblia inasema the more walivyokuwa wanawapa kazi ndivyo walivyokuwa wanazidi kuongezeka. Mfalme akaitisha kikao, wakakubaliana watumie wakunga watakaokuwa wakiwazalisha. Mmoja anaitwa Shipra, mwingine Pua. Wakasema ukienda kuwazalisha ukigundua ni mtoto wa kiume hakikisha unamnyonga, na ukiona ni mtoto wa kike mwache, kwa sababu mtoto wa kike ataolewa na Misri, kwa atakuwa wa kwetu, lakini mtoto wa kiume ataendeleza ukoo wao. Kwa kila wakiwa kizaa wanawake wa Kiisraeli, wale wakunga wakawa na hofu, kwa wakawa hawatekelezi kuwaua. Kwa hiyo ikafika sehemu mfalme akaona ile hali inazidi kuwa kubwa, akabidi atoe oda kwenye jeshi lake, akaamuru jeshi kwamba popote mtakapoenda mkikuta mtoto yoyote wa kiume amezaliwa, mkamateni mkamtupe ndani ya mto Nile. Kwa sasa Waisraeli watoto wote wa kiume wakaanza kukamatwa na kutupwa ndani ya mto. Swali moja nataka kukuuliza, unafikiri ilikuwa ni kawaida oda hiyo inatolewa kipindi ambacho Musa anazaliwa? Kipindi ambacho Musa anazaliwa na assignment yake kubwa ni wa kuwakomboa, na ndo sheria inatoka ya kuangamiza watoto wa kiume. Manake pia Musa ni mmoja kati ya watu wanaotakiwa kufanyaje? Kuuawa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukisoma hii mistari ambayo tumeisoma, Biblia inasema mama yake Musa alipojifungua, alipomwangalia Musa, Biblia inasema hivi, akamuona ni mzuri, akaamua kumficha. Kuna swali nataka tujiulize, angekuwa mbaya? Kwa hiyo unaweza kuelewa Musa, ukianza kumsoma Musa utajua kwamba Musa ni handsome boy according to the Bible. Biblia inasema alipomzaa Musa, alipoona ni mzuri, akaamua kumficha. Sasa hatuna uhakika huo uzuri ambao mama aliuona kwa mtoto ni uzuri wa nje au Roho Mtakatifu alitengeneza hiyo namna mama awe nayo ili aweze kumuhifadhi yule mtoto. Roho Mtakatifu akitaka umuoe fulani anaweza kumfanya binti akawa mzuri kwako tu. Wewe peke yako ndo usikii uambiwe, lakini wengine wote wanakushangaa. Hata waeleze vipi. Siku moja tulikuwa sehemu wakati tukiwa mabachelor, so tuna discuss. Of course na sisi tulikuwa tuna hivyo vikao wanaume. Kwa tumekaa tunajadili tabia za wadada. Kwa tukawa tunamjadili dada mmoja, na tukawa tunasema hivi, sijui nani atakayeweza kumuoa huyu dada kwa namna tabia zake zilivyo. Kwa katikati ya kujadili akaja rafiki yetu mmoja akawa anasema kwa kweli hatimaye Bwana ameamua kumficha machozi. Tukawa tunamsikiliza ni nini. Akasema, baba, huwezi amini, nimekutana na mwanamke ambaye sijawahi kukutana maishani mwangu mote. Nikamuuliza ni nani, akataja jina, wote tukakaa kimya. Likatushuka. I'm telling you, till today umuelezi kitu. Manake kuna purpose ya Mungu kwenye maisha ya yule na yule, Na usikute ni maombi ya dada pia, Mungu ampe mtu sahihi, na Mungu anakutengenezea mtu sahihi ambaye mtaweza kuendana naye. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa Biblia inasema mamake na Musa akaamua kumficha yule mtoto. Na kwa nini amemficha? Kwa sababu anampenda. Lakini Biblia inasema alipofikisha miezi mitatu hakuweza kumficha tena. Na Biblia haisemi kwa nini, ila unaweza ukaelewa. Huwezi, baada ya miezi mitatu sauti ya mtoto ni kubwa sana. Mtoto anavyozidi kukua ndivyo anavyozidi kuongezeka sauti. Kwa hiyo manake kuna namna alikuwa anapiga kelele na wale askari walikuwa wanapita kutafuta watoto wa kiume. Kwa hiyo wakigundua tu kuna mtoto wa kiume wanamchukua, wanaenda kumtupa kwenye mto Nile. Ilipofika miezi mitatu hakuweza kumshikilia tena yule mtoto. Pamoja na kwamba alikuwa anampenda, lakini hakuweza kumholdi kwa muda mrefu zaidi. Sasa unisikilize. Mamake na Musa, kama angezidi kumficha Musa, kitu cha kwanza ambacho kingetokea, angehatarisha maisha ya Musa. Kwa sababu ingefika kipindi wale askari wangesikia sauti ya mtoto nyumbani, wangemchukua mtoto na wangemua. Kwa upendo wake ungekuwa ni chanzo cha mauti kwa mtoto. Kwake yeye kumficha ilikuwa ni kumlinda, lakini pia kwa picha nyingine, mamake Musa kumficha Musa ni kumchelewesha Musa kufikia destiny yake. Sio kila kitu unachokipenda lazima uking'ang'anie. Kuna vitu vingine au kuna watu wengine kwenye maisha ni lazima ujifunze kuwaachia, kwa sababu kuwaendelea kuwashikilia na kuwa nao hata kama unawapenda, kuna possibility kubwa ukawacheleweshea hatima zao au wao wakachelewesha hatima yako. Kama Musa angeendelea kufichwa ndani, Musa hatima yake ilikuwa inakuwa hatarini. Biblia inasema alivyofikisha tu umri wa miezi mitatu ilibidi kumwachia. Ukikaa ukitafakari utagundua kuna watu wengine ukutaka kuachia na wakakuumiza vibaya sana. Unajua kuna watu wanapenda kwenye na kila kitu. Yaani akimwaccept mtu, rafiki tu wa kawaida, yani anamchukua anamweka mpaka kwenye uvungu wa moyo. Na kumwachia huyo mtu ni kazi. Sizungumzii tu kwenye mahusiano ya kimapenzi, nazungumzia tu kwa urafiki wa kawaida. Na huyo mtu anakaa hapo, anamuumiza, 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 lakini hawezi kumwachia. Kwenye maisha lazima ujue kutofautisha marafiki, na marafiki wote lazima waweke kwenye makundi matatu. Kuna marafiki ambao wanatakiwa kukaa nje ya patakatifu pa patakatifu. Kwenye hema wanatakiwa kukaa nje kabisa. Hao unakuja kanisani unamsalimia Bwana Yesu asifiwe, unamwacha kanisani. Mnasalimiana shalom za siku, mnaonana tena Jumapili ijayo. Ukikosea ukamhamisha kutoka nje ukamweka patakatifu, vitu vinaanza kwenda vibaya. Na kuna marafiki ambao unatakiwa kuwa naye patakatifu, unasogea naye kidogo tu. Unaweza ukawa naye sehemu mkanywa chai, mkawa naye outing kidogo, lakini hawataki kwenda nyumbani. Ni marufuku kwenda naye nyumbani. Unajua kuona unatembelewa na rafiki amekaa nyumbani dakika 3, unamwandalia soda, kashajipiga selfie na weka kupiga kwa nyuma, umeshaingizwa Twitter. Disciplineless. Amekaa dakika 3 kapiga kila kitu kakiweka wazi. Maana yake nini? Huyu hataki kuingia patakatifu. Anatakiwa kukaa nje. Ila umekosea umemweka ndani. Na kuna marafiki ambao unaingiza ndani, na hawa they are very few. Angalia kwenye ile hema alikuwa haingii kila mtu. Kwa ni mkuu peke yake. Sasa unashangaa wewe ndani wako 7. Kwa hiyo kuna wakati ukishagundua watu sio sahihi, let them go so that you can grow. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wengine maturity ni kuachia watu waende. Kuna kamba zingine ukiendelea kuzing'ang'ania zinaendelea kukukaza mikono na zinaendelea kukuumiza, zinaendelea kukata. Kupona kwako ni kuziachia zile kamba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mamake Musa ilifika sehemu, pamoja na kwamba anampenda Musa, lakini hawezi kumshikilia zaidi. Sasa nataka tuangalie hii mistari vizuri sana. Nisomee mstari wa 2 na wa 3.
Kutoka mstari wa pili na watatu. Kutoka 2 mstari wa pili na watatu.
Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mwana. Na alipoona kuwa ni mtoto mzuri, akamficha miezi mitatu. Na alipokuwa hawezi kumficha tena, akampatia kisafina cha nyasi, akakipaka sifa na lami, akamtia mtoto ndani yake, akakiweka katika majani kando ya mto.
Bwana Yesu asifiwe. Alipoona hawezi tena, huyu mwanamke akatengeneza kisafina. Biblia zingine za Kiswahili zinasema kikapu, akamweka kwenye kikapu. Lakini Biblia nyingine zinasema akatengeneza kisafina cha majani, akakipaka lami na sifa. Sifa ilikuwa inafanya lami iwe ngumu zaidi, isiweze kupenyezesha maji. Akakipaka kile kisafina chini, alafu akamuingiza mtoto kwenye hicho kisafina. Biblia inasema akaenda na yule mtoto akamweka kwenye majani pembezoni mwa mto. Ukisoma, ukiangalia movie ya Musa, alimweka kwenye mto afu mtoto akaanza kuenda, si mnakumbuka eh? Lakini Biblia inasema akamweka pembezoni mwa majani, lakini hapo alipomweka ilikuwa ni juu ya mto. Lakini kwa nini alimweka pembezoni kwa majani? Ili majani yamzuie yule mtoto asipelekwe na maji. Kwa alipomweka mtoto pembezoni mwa mto, lengo lake yale majani yazuie ile safina isiende, kwa sababu mto ni maji yanayotembea. Kwa kitu cha kwanza mama alichokifanya, alichukua safina akaenda kuweka kwenye mto pembezoni. Nataka nikukumbushe, watoto wote wa kiume walipokuwa wanauawa, wanauliwa, walikuwa wanatupwa ndani ya mto. Ni mto huo huo, mto Nile, ambao ulikuwa unaua watoto. Watoto wote wa kiume walikuwa wanatupiwa ndani ya huo mto na wanakufa. Lakini ni mto huo huo Musa katengenezewa safina. Ni mto huo huo uliokuwa unakula uhai wa watoto, lakini sasa hivi umebeba uhai wa mtoto. Sio kila situation inayomaliza mwenzako inaweza kukumaliza na wewe. Si kila biashara aliyoshindwa mwenzako na wewe itakushinda. Ndio maana ogopa sana kusikiliza sauti za walioshindwa, kwa sababu wanaweza kukusababishia na wewe kujiona ni mmoja kati ya watakaoshindwa. The same river ambayo kupitia huo mto watoto wengi wa kiume wameshakufa, lakini mto huo huo ndio ambao umembeba Musa. Nisomee mstari unaofuata. Kuna sehemu nataka tuelekee.
Umbu lake mtoto akasimama mbali ili ajue yatakayompata.
Bwana Yesu asifiwe. Alipokiweka kwenye mto, yule mama akamwambia umbu lake, manake dada yake na mtoto, akamwambia hakikisha unaangalia na chochote kitakachompata let me know. Kuna uwezekano askari wakaja kwenye ule mto wakamchukua wakamtupa kwenye maji. Hakikisha unaangalia ila unanijulisha, ili nijue ninalia kwa msiba au nini kitakachotokea. Hakuna kipindi kilikuwa kigumu kama cha mamake na Musa. Unamweka mtoto kwenye maji na nchi nzima wanatafutwa, alafu hapo ambapo ameenda kuwekwa ni karibu kabisa na hekalu la mfalme. Utaniuliza kwa nini unasema ilikuwa karibu na hekalu la mfalme? Kwa sababu hakuwekwa kwenye maji. Angewekwa kwenye maji angetembea, angeenda kule kwa mfalme, lakini aliwekwa sehemu ambapo ni kwenye majani pembezoni. Kwa hiyo kama ni karibu na hekalu, manake pia askari wanatembea lile eneo na wanalinda. Kwa hiyo asilimia za Musa kuwa hai zilikuwa ni ndogo sana. Kwa hiyo mama wakati anamweka kwenye kikapu alikuwa anajua kwamba hapa ninaenda kumpoteza mwanangu. Lakini dadake na Musa, hakikisha unafuatilia ili unipe taarifa nini kitakachotokea. Nataka nikuulize swali. Kwa nini walichagua kwenda kumweka kwenye mto, kwenye maji?
Na kwa nini wasingeenda kumweka kwenye kisima pamoja na kwamba kuna maji? Waliamua kumweka kwenye mto. Mto au maji yanapresenti Roho Mtakatifu. Manake kitu mama alichokuwa anafanya, alikuwa anaenda kumkabidhi mtoto kwa Roho Mtakatifu kwenye maji, na sio Roho Mtakatifu tu, ila ni mto, manake maji yanayotembea. Alimkabidhi kwa Roho Mtakatifu, lakini alihakikisha sehemu anayomkabidhi ni active. Uwepo wa Mungu uko active, maji hayajasimama, ila maji yanafanyaje? Yanatembea. Kukaa sehemu ambapo maji yamesimama, maji yanaweza yakawepo, lakini maji yakiwa yamesimama, maji hayaleti matokeo. Yesu akasema popote mtakapokusanyika wawili watatu, niko pamoja na nyinyi, si ndio? Lakini mbona kuna sehemu watu wanakusanyika na Yesu kweli yupo, lakini nothing is happening. Maanake hizo sehemu maji yapo, lakini haya maji sio maji yanayotembea. Na kama maji hayatembei, maanake hayawezi kuathiri chochote kwenye lile eneo. Maji yanapotembea, manake yatafagia mapepo, yatafagia magonjwa. Kwa nini? Kwa sababu hayo ni maji yanayo. Kwa alipoenda kumweka pale, manake akamwacha, akamweka mtoto kuangalia, alimweka chini ya usimamizi wa Roho Mtakatifu. Sasa nisikilize, mstari unaofuata ndio mstari ambao unanishangaza sana. Soma Lewis.
Basi binti Farao akashuka aoge mtoni, na vijakazi wake wakatembea kando ya mto. Naye akakiona kile kisafina katika maji, akamtuma kijakazi wake kwenda kukileta.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi, basi binti Farao akashuka aoge mtoni. Nisikilize, haikuwa ni formula kwamba kipindi kile wafalme na watoto wao wanaoga mtoni. Kumbuka tunamzungumzia mfalme. Kwenda kuoga mtoni, it was for fun. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ilikuwa sio tukio la kila siku na sio tukio la kila wakati. Alikuwa anaweza kwenda kuoga mtoni mara moja labda kwa mwezi. Lakini jiulize, kama Musa angewekwa pale mtoni leo na yule binti angeshuka wiki ijayo, nini kingetokea? Lakini Biblia inasema alipowekwa mtoto kwenye maji, mstari huo wa 5 anasema basi binti akashuka. Binti alipata mawazo ya kwenda kuoga, na sio tu kuoga, ni lazima aende kuoga mtoni. Ukiangalia hivyo unagundua kabisa kilichompelekea binti kwa wakati ule aende kuoga mtoni, kulikuwa kuna nguvu ya Mungu ina control situation. Kwa sababu huyo mtoto anafuatilia, unafikiri angekaa mpaka usiku? Ile siku ingepita tu mtoto angerudi nyumbani, si ndio? Lakini hali ya mtoto ingekuwaje kwenye kisafina na kwenye maji? Alipowekwa kwenye mto, ghafla binti wa mfalme mawazo yakaanza kumjia. Natamani kuoga, lakini sitamani kwenda kuoga bafuni, nataka niende kuoga mtoni. Maji yakamwattract mtoto wa mfalme, kwa sababu kwenye maji kuna mtoto wa mfalme mwingine anasubiria. Nisikilize, hakuna jambo muhimu kwenye maisha kama ukakutana na mtu na kukutana kwenu ikawa ilikuwa ni divine appointment. Mtoto wa mfalme ameacha vyote kwa wakati ambao Musa yuko kwenye maji, ndio kipindi ambayo yeye mtoto wa mfalme anatakiwa kuja mtoni. Mungu akupe mtu sahihi kwa wakati sahihi. Na angalia, sehemu ya makutano ni sehemu yenye maji. Wanakutana kwenye mto unaotembea. Manake meeting yao wanakutana kwenye uwepo wa Mungu, na huo uwepo wa Mungu ni uwepo wa Mungu ambao uko active. Ona Biblia inavyosema. Na kipindi hicho hakuna sauti iliyotokea, hakuna maono. Vitu vinatokea. Lakini vitu vyote ambavyo vinatokea vimepangwa. Yaani vitu vinafuata script. Ukisoma haya unaweza kuelewa kuna watu wanakuja kanisani, wanakuja kusali, lakini kuna watu hawaji kusali, wamekuja kukutana na wewe. Kuna watu Unaweza kukuta kuna mtu amebeba majibu yako afu kakaa pembeni yako. Hata wewe hujui yani. Wewe unacheza tu pambio. Unaserebuka. Wakati unaomba Mungu nisaidie, niletee destiny helpers, anakuja anakaa pembeni yako. Akaa pembeni yako unamwambia, we hapa nimemwekea rafiki yangu kiti. Inabidi ukae kwa nyuma hapo. Alafu unajua destiny helpers are those people who are very matured. They can't force. Watu wanaoletwaga na Mungu kwa wakati, usipo detect, easy to lose them. Ona kinachotokea. Biblia inasema hivi, basi binti Farao akashuka oge mtoni na vijakazi wake wakatembea kando ya mto, naye akakiona kisafina katika majani. Nataka tuangalie hizi sentence vizuri sana. Biblia inasema basi binti Farao akashuka aoge mtoni na vijakazi wake wakatembea kando ya mto. Mtoto alikuwa wapi? Kando ya nini? Vijakazi, binti kaingia kwenye maji anaoga, vijakazi wanatembea kando ya mto, lakini vijakazi hawamuoni mtoto. Mtoto yuko kando ya mto, vijakazi wanatembea. Manake wanatembea nini? Si wanalinda? Wanatembea kando ya mto, lakini pamoja na kwamba wanamlinda, wanakagua, lakini Biblia haituonyeshi kijakazi yoyote kumuona mtoto. Alafu Biblia inasema hivi, naye akakiona kile kisafina katika majani. Manake nini? Pamoja na kwamba yeye alikuwa na vijakazi, lakini vijakazi wote walipigwa upofu, kwa sababu destiny ya mtoto ilikuwa connected na mtoto wa mfalme. Wafalme wanagunduana kwa wafalme. Mfalme hagunduliwi na kijakazi. Kwa hiyo pamoja na kwamba wako kwenye lile eneo, lakini hawamuoni Musa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hataki kijakazi amuone Musa. Kijakazi ana oda ya kumuua Musa popote ambapo anamuona, amchukue amtupe kwenye mto, na mto uko pale na Musa yuko pale. Kwa hiyo kitu Mungu alichokifanya, akawafunga macho vijakazi wote, wanapita katikati ya kando kando ya mto na hawaoni. Ndio maana kwenye maisha ukiona kuna watu hawa detect, ukiona kuna watu hawaoni potential iliyoko ndani yako, usiumie, hao ni vijakazi. Maishani mwangu sijawahi kuhangaika na watu. I never search for people. Nimeshajiwekea alichokiweka Mungu ndani yangu, anayetakiwa kuona hiyo potential ataiona, ambao hatakiwi kuiona hatafanyaje? Sihangaiki kumfungua kijakazi macho, ataniua. Ndio maana kuna watu unajitahidi sana uwe nao karibu, na ukiangalia unafikiri wanaweza kukusaidia, lakini utakuja kugundua pamoja na kutumia nguvu nyingi, lakini hakuna anayeona potential iliyoko ndani yako. Na usipokuwa makini, unaweza ukafikiri labda shetani amewapiga upofu. No, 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 no. Manake hawana majibu ya maisha yako. Na ukiforce ujiatachi na hawa watu, kumbuka mto Naili hauko pembeni na wewe. Biblia inasema wanapita kando kando ya mto na hawaoni. Lakini binti yuko kwenye maji anaoga, akaona kile kisafina. Respect sana kwenye maisha watu ambao wanaweza kuona potential ambayo Mungu ameiweka ndani yako. Hebu angalia vijakazi, Biblia haituambii walikuwa wangapi, na mtoto wa mfalme alikuwa mmoja, lakini ni mmoja pekee aliyeweza kuona kati ya wengi. Heshimu sana mtu mmoja anayeweza kuona potential iliyoko ndani yako alafu akaivalue. Hawa watu ni mmoja kati ya wengi. Once you lose them, inawezekana wanakuja kwa baada ya miaka mingi sana. Biblia inasema naye akakiona kile kisafina katika majani, akamtuma kijakazi wake kwenda kukileta. Kwa hiyo kijakazi aliona baada ya kuonyeshwa. Kama kuna changamoto ambayo tunayo kama kanisa ni kuweza kuwajua watoto wa mfalme ni kina nani.
Kuna mwanangu mmoja very successful, akahamishiwa kikazi sehemu. Ni mmoja kati ya wale kingdom supporter. Mungu alimtokeaga yeye akamwambia, sikuiti kwa ajili ya kusaidia huduma, kusaidia kanisa, na kuita kwa ajili ya kusaidia watumishi wa Mungu. This is your assignment. Kwa akamwambia, kokote utakapoenda, assignment yako ni kudeal direct na mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo yeye anajua akienda mbinguni swali atakalokuja kuulizwa ni hilo. Sio kwa nini hajanunua viti vya kanisa. Yeye atakuja kuuliza kwa nini mtumishi wangu alikuwa njaa. Kwa hiyo akahamishiwa mkoa, akaniambia, baba, ninaomba unipe suggestion ya kanisa ambalo naweza nikasali. Wewe unajua hiyo cycle yenu. Kwa hiyo naomba at least nipate sehemu, niko huku, suggest kwangu mimi wapi ambapo nitaenda kusali. Nikamwambia ina shida. Kuna mtumishi mmoja wa Mungu, rafiki yangu nawasiliana naye, ana upako sana, Mungu anamtumia vizuri. Kwa hiyo nikampa. Nikamwambia nenda kwa huyu pastor afu mwambie Sunbella amenirecommend nisali hapo. Akaenda akaanza kusali. Sasa amesali wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu. Nikiwasiliana naye nikiuliza za kanisani, ananiambia Mungu ni mwema. Na mimi nikiangalia naona hili mbona sentence iko kama kwenye mabano. Tukiongea nikamwambia vipi umebarikiwa leo na ibada siku ya Ijumaa? Ananiambia kwa kweli unajua Mungu popote alipo tunamshukuru Mungu. Baada ya wiki pastor akanipigia simu, akaniambia bwana yule mtu leo mrecommend aje tena kanisani. Nikamuuliza haje, akaniambia haje kanisani. Ikabidi nimpigie simu, nikamwambia kwa nini uende kanisani? Siku ya Jumapili unaenda wapi? Akaniambia nafuatilia ibada online tu, siendi. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia ni baba, unajua me I know my assignment. Lakini since nimeingia kwenye lile kanisa, yani mchungaji ananiomba hela. Ananiomba hela asubuhi, ananiomba hela mchana, ananiomba hela jioni. Nikifika, nikiingia tu mimi nakaribishwa kukaa kiti cha mbele. Yani niko uncomfortable kabisa. Kabisa. Sikilize, yule ni mtoto wa mfalme. Na Mungu kumleta pale kwenye ile kanisa, manake kuna kitu ambacho Mungu alitaka kukitumia. Lakini kwa sababu pastor hajajua namna ya kudili na watoto wa wafalme. Niliwafundishaga siku moja, nikakwambia kuna art ya kukaa na watu waliofanikiwa. Si niliwafundisha? Kwenye maisha usimuombe mtu hela, mtu mwenye hela unampoteza. Kwa sababu kila anapoenda anaombwa. Akasema yani na akaniambia kwa nini umenipigia? Nikamwambia pastor kaniambia ufike. Akasema sasa tena ndo hili tena. Nikienda nitajua, nitambua nimerudi kwa sababu umenionya nirudi. Kwenye maisha yako kuna watoto wa Farao ambao wala hawako mbali na mto na wewe ulipo, ila sio tu wakugundue, lakini lazima Mungu akupe karakta ya kuweza kuishi na hawa watu. Kwa sababu utagundua sio kwamba haukutani na watu potential, ila unashindwa namna ya kuwahandle. Wanakuja alafu wanafanyaje? Wanaondoka. Hata ukiwa na upako, upako huo unaleta watu, alafu hekima inatunza hao watu. Na hekima ni zao la tabia. Biblia inasema yule mtoto wa mfalme akamtuma kijakazi, akamwambia niletee. Na usipokuwa makini kwenye maisha, unaweza ukazungukwa na vijakazi. Nakumbuka sisemi tu kila mtu awe na watu wenye hela. Destiny helper wa kwako anaweza hela akawa na sauti. Aliyemtoa Yusufu gerezani hakuwa mfalme, ila alikuwa mfanyakazi wa mfalme. Alienda akatamka, akarecommend kwa habari ya Yusufu aliyoko gerezani mbele za mfalme. Kwa Yusufu yule ndo alikuwa mtoto wa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unachotakiwa huyo mtu aliyekuja kwenye, ndio maana kwamba ukiona mtu anakuja kwenye maisha yako, kitu cha kwanza, mtu anaanza kuwa karibu nawe, kitu cha kwanza anza kujiuliza kwa nini huyu mtu anakuja kwenye maisha yangu. Ukiona mtu anakuja kwenye, anza kujiuliza kwa nini huyu mtu anakuja kwenye maisha yangu. Anza kuomba, kwa nini huyu mtu anakuwa karibu? Nimweke wapi? Nje patakatifu ama patakatifu pa patakatifu? Wapi huyu mtu anastahili kukaa? Na huyu mtu amebeba nini ambacho Mungu kamfanya aje kwenye maisha yangu?